Moja. Karibu.
Hamjambo. Lordship Bishop, sitasema mengi kwa sababu leo yale maneno yote umeyazungumza ndio sisi wale tuko hapa tumetoka kusema. Kenya ni nchi ambayo ina rasilimali za kutosha, ni nchi ambayo ina watu wamesoma, ni nchi ambayo ina kila kitu, ikitawaliwa na kuongozwa vizuri, wananchi wataridhika. Yale mambo ambayo tunasema sisi tumemalizana na William Ruto, sisi hatuna story na yeye. Kusema kweli, you cannot have a country where you kill your young people, where you steal all your resources, where you grab all the pieces of land in the country, whether private or ordinary, where you make sure that you are the only one who's already a trillionaire in 2 years. Our argument is very simple. The Lord we worship will never make you prosper. Thank you.
Asante sana. Akifuatwa na Seneta Dan Maanzo.
God is good and all the time. Asante sana Bishop, Your Lordship. Niseme ya kwamba Bartimayo aliokolewa na kelele. Kama Bartimayo angepiga kelele, Yesu angemwona na angemponya. Kwa hivyo nimweleze William Ruto, bora unaua watoto, kelele itakuwa nyingi. Bora unavamia kanisa, kelele itakuwa nyingi. Bora mashule zinachomeka na watoto wa wenyewe, kelele itakuwa nyingi. Kwa hivyo niliona anajipiga kifua kule kama Goliath. Bishop, tunaomba uombe afanyiwe kama vile Goliathi alifanyiwa na hii Linda Mwananchi, sababu hata ukienda huko ng'ambo na nyumbani umeua watu, umeabuse human rights, hizo serikali umeenda kuomba pesa ama kujifanya rafiki, watakuangalia tu. Haijalishi mara ngapi utakomboa ndege ya Kenya utembee dunia mzima, hautapata chochote, hautapata kuheshimiwa. Bora umeharibu nchi yako, na sana sana kuvunja human rights na kuua watu na kupiga watu kwa kanisa. Asanteni sana.
Asante.
Mungu atubariki.
Asante Mheshimiwa Patrick Makau kutoka kule Machakos Mavoko, karibu.
Thank you so much, Your Lordship the Bishop, all protocols observed. Vile umesikia, mimi nimetoka Mavoko, Athi River, Mlolongo, na nimekuja Thika kuangalia kama vile Athi River kunafanyika, ni hivyo tunaendelea. Nikaambiwa pia Thika factories zote zimefungwa. Athi River, Mavoko, kila kitu pia factories zimeenda. EPZ wamefunga, kampuni zingine zinakubaliwa, wanatoroka, wanatoroka hata na pesa za wafanyikazi. I have come to tell you watu wa Thika, Linda Mwananchi ndio mwokozi, is a savior, is the future of this country. Number two, sahi imesemekana eti sasa ametufanyia vizuri sana. Bei ya diesel sahi, latest news, ati imeteremka na 10 shillings. Petrol super imeteremka na 22 cents. Kweli kuna kampuni itatoka Tanzania ama Uganda ikuje Kenya, ili hali Tanzania na Uganda bei ya mafuta iko chini? Whilst hiyo mafuta inapitia hapa ikienda Uganda. We must think and think right. Kenya must be in the right direction, and the right direction is being led and shown by Linda Mwananchi. Thank you very much.
Asante sana Mheshimiwa Faith Odhiambo, huyu ndiye amekuwa rais wetu kama mawakili hapa nchini nzima. Mheshimiwa, karibu ongeleshe watu wako.
Yesu asifiwe. Bishop, asante sana kwa tukaribisha. Kitu nataka kukukumbusha ni kwamba ukienda ng'ambo unapata kanisa iko wazi, unaona watu watatu wanne ndio wamekaa kanisa, lakini leo watu wamepigania kuingia kwa nyumba ya Bwana. Ingawa wamepiga kelele kidogo, lakini tunasema asante, wamekuja kusikia maneno mazuri. Mimi kaa nilikuwa rais ya mawakili, tulipigania haki ya vijana wetu. Vijana wana kazi na wakipiga kelele wanapewa nini? Mnapewa nini? Risasi.
Na tukasimama, tulihakikisha kila koti tuko hapo, ndio tuweze kuhakikisha haki kwa nchi. Leo neno yenye Bishop amesema ndio neno tunapigania. Faith, nitasimama na haki ya Wakenya wote. Na hii Nairobi hii mali tutasimama, tutahakikisha tukipewa hiyo kazi tutaifanya. Tumesema kila mtu ako kadi, tuko kadi. Na wacha niseme kitu moja kabla nikae chini. Leo Mheshimiwa Karoli alinikumbusha kitu moja. Wakati baba alisema Kibaki tosha, hawakuwa na pesa. Leo mnaambiwa vile serikali iko na pesa. Youth leader ametukumbusha ya kwamba kiongozi wetu msinunuliwe. Lakini kitu ya muhimu lazima mkumbuke. Wakati baba aliinua mkono wa Kibaki akisema Kibaki tosha, vijana waliamka wote na wakasema ingawa hawapatiwi pesa, watasimama na viongozi wao. Swali ni hii, mtasimama na viongozi wenu? Mtasimama na viongozi wenu? Tunasema pesa ni yenu, hiyo ni ushuru wenu, lakini kura tunapiga wapi? Tunapiga wapi? Kwa Linda Mwananchi. Viongozi wenu ndio hao. Hakikisha mpige kura, chukua kadi, kila mtu tuwe tayari. Asante.
Faith, we have faith in you. Huyu ameokoa watoto wengi sana walikuwa wanapelekwa kule jela. Si mnakumbuka wamama wetu? Yeye ndiye alikuwa anatupigania. Tena nichukue nafasi kukaribisha Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Karibu. Tabu sana.
My Lord Bishop, wenzangu wote ambao tumekuja siku ya leo kwa kanisa letu, kwa majina naitwa Majimbo Kalasinga, mimi ndio mbunge wa Kabuchai kule Bungoma. Mimi nilianza kuwa mbunge, my Lord Bishop, wakati rais alikuwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alinisaidia akaniguza mpaka nikapita kura nikakuwa mbunge. During that time alikuwa na kitu kinaitwa Linda Mama. I am very much sure, my Lord Bishop, that Linda Mama imetolewa na Kasongo, haiko. Ni Linda Mwananchi itarudisha Linda Mama. That is our plan. Number two, we want to tell the president right in the face, Mr. Rais, tutapiga kelele as long as unataka kutuletea sisi Kenya Ebola. Tutapiga kelele as long as you want vijana wetu wapike miguu marisasi watembee na mguu moja. Tutapiga kelele as long as shule zetu hazipewi capitation, watoto wanalala njaa mpaka tuko na strikes in schools. Tutaendelea kupiga kelele kwa sababu unaendelea kupora nchi hii. That is what to tell him. Hatuwezi kosa kumwambia hiyo. Mwisho, mwisho, our Lord Bishop, kindly pray for us. Pray for us because plans in the entire Kenya, the State House of this country is panicking because of this movement called Linda Mwananchi. Na mbele ni kuzuri. Sisi wote nikiongea saa hii hivi, Rigathi Gachagua ako Chwele in my constituency anatafuta kura na anasema huko one term. Mimi niko Thika, tunasema one term. Haki ya Mungu Bishop, wakati hii waya ya Gachagua na hii waya hii hapa itaguswa pamoja, mtu atasikia shock in State House. Mungu wa amani akawabariki.
Hey, Majimbo Kalasinga, hatari sana. Mheshimiwa Caroli Omondi ambaye pia ni spokesperson wetu, karibu sana mhesh.
Asante sana. Waumini, habari? Habari za asubuhi. Lord Bishop, thank you very much for the warm welcome and the good words you have preached to us. Sitaki kuongea mengi sana, I will say more kule nje. But I just want to mention a few things. One, I want to ask President Ruto, please stop killing young people from the Kikuyu community. Please.
This kind of attack on a community is unprecedented, where every week a young person is killed under police fire. The latest is Sylvester.